Mwanzoni mwa mwezi wa pili mwaka huu 2020 kulifanyika uzinduzi wa tuzo za East Africa Fashion Awards. Hizi ni tuzo maalum kabisa kutokea hapa Afrika Mashariki kwa ajili ya watu ambao wanajihusisha na mitindo, unaelewa masuala ya fashion. Sasa wameshatangaza categories ama vipengele mbalimbali pamoja na wagombea wenyewe ama nominees, na kuna Watanzania wengi ambao wako nominated kwa sababu kama unavyofahamu hizi ni tuzo za Afrika Mashariki, na wameweka wenyewe kwamba vipengele vinavyogombaniwa ni vipengele 30 na nominees ama washiriki ambao wamekuwa nominated ni 200 kutokea hapa Afrika Mashariki. Sasa unachotakiwa kufahamu kwamba hizi ni tuzo ambazo zitajumuisha watu kutoka fani mbalimbali, watangazaji, lakini ma makeup artist na watu wengine wengi sana ambao wanajihusisha na masuala ya fashion, wanamuziki na wengineo. Na kutokea hapa Tanzania vile vile kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wamekuwa nominated kwenye hizi tuzo. Kwa mfano kwenye kipengele hiki cha East Africa's Most Stylish Female Media Personality of the Year, kutokea Tanzania ameingia Shade, mtangazaji kutoka Clouds, lakini vile vile Alia Mohamed kutokea Wasafi, wakiwa wanachuana na Makeda, huyu mtangazaji kutokea Rwanda, lakini kuna Bet Boniface, kuna Frida Mwaka, Malaika Amina Abdi pamoja na Tina. Lakini kuna kipengele kingine cha East Africa's Most Stylish Male Media Personality of the Year, hapa ni watangazaji wa kiume, ameingia B Dozen ama Hamis Mandi kutokea Clouds FM akishindana na kina Niki Mtuma, lakini kuna Jamal Gaddafi, kuna Friday James pamoja na Deogratus Kithama. East Africa's Female Model of the Year, hapa kutokea Tanzania aliyoingia ni Flaviana Matata akichuana na Akech Joy Winnie, Ajuma na Sanyana, lakini kuna Anyon Asola, Leila pamoja na Aliet Sara. And then kuna kipengele kingine cha East Africa's Makeup Artist of the Year, hapa ameingia Lavi Makeup kutokea Tanzania. Tulienda siku ile kwa kina Lavi by the way, ambapo tumefanya interview na Faima, tukaona yani huyu anafanya makeup asilimia kubwa za mastaa wote wa hapa Tanzania. Lulu naye anafanya makeup kwa Lavi na nani, so nadhani anastahili vile vile kuwepo hapa akichuana na Nahia Glam. Kuna Iman Makeup, Creative Phil pamoja na wengineo, au sio? And then kuna kipengele kingine cha East Africa's Most Stylish Female Social Media Icon of the Year. Hapa kutokea Tanzania ameingia Elizabeth Michael ama Lulu, akishindana na Jacqueline Wolper vile vile kutokea Tanzania. Lakini vile vile kuna Kenneth Olivia, nimemwona vile vile Natalie Tewa, Queen Shina, Umuhoza Lilian na wengineo, au sio? Vile vile kuna kipengele kingine cha East Africa's Most Stylish Kid Celebrity of the Year. Hapa ndo wameingia Jaydan mtoto wa Rayvanny na Faima, lakini vile vile ameingia Prince Nilan mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa watoto ambao wanatupia sana kutokea hapa East Africa. Wanashindana na Ezekiel pamoja na Fresh Kid, lakini vile vile na vile Kimani. Kipengele kingine ni cha East Africa's Most Stylish Female Artist of the Year, ambapo wameingia Vanessa Mdee kutoka Tanzania, Rosa Ree wakichuana na Rema Namakula, Butera Knowless, Charlie na Nina pamoja na wengineo. Na kuna kipengele kingine cha East Africa's Most Stylish Male Artist of the Year. Hapa ndo kigumu naweza kusema hiki kwa sababu walioingia ni Otile Brown kutoka Kenya, Eddy Kenzo kutoka Uganda, Jux kutokea Tanzania ama Juma Jux, vile vile Diamond Platnumz kutoka Tanzania, kuna The Benny, Medi, Octopizzo pamoja na Fik Fameica huyu kutokea nchini Uganda. And then kuna kipengele kingine cha East Africa's Male Fashion Designer of the Year. Hapa ameingia Martin Kadinda kutokea Tanzania akichuana na John Kaveke. Vile vile kuna Matthew Rugamba, Joe Malaika, Moses Turahirwa pamoja na Kaijuga Abbas na wengineo. Na kuna kipengele kingine cha East Africa's Most Fashionable Music Video of the Year. Hapa imeingia Uno video ya Harmonize, lakini kuna Signal video ya Eddy Kenzo, lakini kuna The One video Diamond Platnumz pamoja na video zinginezo. So hizo ni tuzo za East Africa Fashion Awards ambazo kama nilivyokuambia zina washiriki 200 kutokea hapa Afrika Mashariki katika vipengele 30.
Yeah, ni tuzo kubwa, ni tuzo kubwa sana, na unaona kabisa hata washiriki wamekuwa ni wengi. Inahusisha watu kutoka Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na sehemu nyingine za Afrika Mashariki. Na kiukweli nimependa kuona kipindi hichi kuna paka watoto sasa, unajua ambao wanavaa wanatupia kweli kweli, na ukiangalia ukipitia hata mtandaoni maoni ya watu wengi Wanazungumza baada ya kuonekana Jaydan na Nilan wako sehemu moja. Je, ni nani ambaye ataibuka mshindi kati yao wawili, unajua eh? Kwa hiyo ni kipengele ambacho kimeteka hisia za watu wengi sana baada ya kuona hivyo. Japo kuna wengine wanahoji, wanauliza kwani Nilan ni yuko Afrika Mashariki? Si anakaa South Africa?
Lakini si mtoto wa Kiganda yule. Na by the way, sio kwamba wale waingiza humu wote eti wanakaa Afrika Mashariki. Kuna wengine wamechukua bara zima, ila hizi ni tuzo za Afrika Mashariki, lakini zitajumuisha washiriki vile vile kutokea nje ya Afrika Mashariki. Ila kutokea hapa Afrika Mashariki wako 200. Naelewa vizuri. Yeah.
Haijalishi kwamba kuna watu ambao labda wako nchi nyingine.
Unakumbuka hata tuzo za Kili, zile tuzo za Tanzania, lakini walikuwa wanapata watu wa Uganda, Kenya na wapi. Kuna hizo nafasi za watu wengine. Ila Nilan bado though ana uraia wa Afrika kwa Kusini, au sio? Sijajua pengine nao wamemuingiza katika ile list ya watu ambao wameongezwa ambao sio wana Afrika Mashariki.
Ya, ni tuzo ambayo kiukweli katika mimi, kwa sababu unajua kila siku tumezoea kuona kina Harmonize, unajua watu wengine ambao tushazoea kuwaona katika tuzo, lakini hii imenifanya mimi niwe na hamu sana ya kujua. Yaani nimekuwa shabiki wa hichi kipengele kuona watoto pia wamezingatiwa kwamba hawa ni ambao pengine wanavaa vizuri, muonekano mzuri. Kwa hiyo japo kuna wengi watazungumza mbona mtu fulani kaachwa, mtoto wa Ray hapo, na najua kuna watu wanatamani angekuwepo, lakini mimi pia kama ningepewa nafasi angekuwepo na angekimbiza kweli kweli yani.
Mtoto Ray. Sawa, sasa Rayvanny ameweza kumpigia promo mtoto wake Jaydan kwa kuandika tu kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka hiyo picha ambayo inamuonesha Jaydan akiwa na wapinzani wake hao ambao wanachuana nao, alafu akaandika, wow, my king Jaydan, win win like your daddy, vote for my king Jaydan. Kama wewe ni shabiki wa kweli, nenda kwenye peji hii, akawatag East Africa Fashion Awards, alafu comment Jaydan kwenye post hii, then kuna link pale, ingia then vote for your son. Akamtag tena Jaydan. So ameshaanza kumpigia promo mtoto wake, na nadhani pengine anaitamani sana hii tuzo mwanae aweze kuichukua, kwa sababu naamini itakuwa ni heshima vile vile kwa mwanae.
Yeah, kwa sababu unajua hata familia yake, mpenzi wake Faima ameshawahi kushinda tuzo, yeye mwenyewe pia unajua. Kwa hiyo hata mtoto pia akishinda inakuwa ni familia ambayo kwenye kabati zimejaa tuzo za kutosha. Ni furaha mzazi kuona kwamba mwanae ameshinda tuzo na anafahamika kwake, inaweza kumfanya mtoto anakuwa yani famous akiwa bado mdogo, watu wanampenda na kupewa tuzo akiwa katika umri ambao kiukweli unaona ni mdogo. Yeah, japo ndio hivyo tena.
Sawa, wewe una mtazamo gani? Nani pengine utaenda kumpigia kura? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Unaona katika kipengele hicho nahisi nani ambaye atasumbua wenzake?
Mimi yoyote ashinde. Hiki kipengele cha watoto. I don't know, kwa sababu unaona kuna huyu dogo naye sijui na nani Ezekiel anavaa kweli huyu. Umeona wote by the way wako fresh, so yoyote atakayeshinda atakuwa ametisha, au vipi?
Mtoto Ray nahisi naweza kukimbiza hapo. Kabisa. Nikiangalia japokuwa unajua nikiangalia naona kabisa mtoto Ray hapo anaweza akapa challenge wenzake.
Okay? Sawa. Sasa tuzo hizi zitatolewa tarehe 28 mwezi wa 3, lakini nadhani zoezi la kupiga kura linafungwa tarehe 14 mwezi March, na
Na tuwakumbushe za kwetu tarehe ngapi inatolewa?
za kwetu sisi zinatolewa tarehe 10, zile Tanzania Digital Awards.
Mwezi wa 3 pia.
Zoezi la kupiga kura zile za kwetu ambazo sisi tuko nominated ni tarehe 25 ya mwezi huu wa pili. So kama bado hujatupigia kura, kuna siku chache zimebaki, make sure unaenda kutupigia kura huko at least, na sisi tulete tuzo nyumbani, au vipi? Kumbuka kwamba tumekuwa nominated kwenye vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza imeingia SNS au Simulizi na Sauti kama Best Digital TV, tunagombania na media zingine hapo. Na kipengele cha pili ni cha Skywalker ambaye yeye ameingia kama Best Content Creator of the Year. Lakini kuna kipengele cha tatu ambapo tupo mimi kama Chris Favors, lakini Esco Donut pamoja na Skywalker. Kipengele hiki ni cha Best Presenter in Digital Media. Kwa hivyo jinsi gani unatupigia kura? Mimi binafsi nimekuwekea link kwenye bio yangu pale Instagram @Creez_favors, yani CREEZ alafu underscore and then favors kwa maana ya FAVORS. Nenda pale kwenye bio yangu utakutana na link, so ukienda moja kwa moja utaweza kujionea maelezo vizuri jinsi gani pengine ya kupiga kura. Lakini zaidi tembelea kwenye page zetu za social media kwa maana ya Instagram @Simulizi na Sauti pamoja na Facebook. Huko utakutana na maelekezo ya jinsi gani pengine unaweza kutupigia kura katika vipengele vyote hivyo. Na kukumbusha zoezi linafungwa tarehe 25 ya mwezi huu wa pili, na tuzo hizi zinatolewa tarehe 10 ya mwezi wa 3. So make sure unaenda huko kwa ajili ya kushow love. Kama wewe ni mpenzi wa SNS, tusupport huko na mwisho wa siku ushinde urudi nyumbani, au sio bwana? Una mtazamo gani kuhusiana na haya yote?
Wewe unamwombea nani katika hao wote? Share kwenye sehemu ya comments, vile vile subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.